Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, khairun nasi man kaffa fakkahu wa fakka kaffahu, wa sharru nasi man fakka fakkahu wa kaffa kaffahu. Moja katika mshairi asema mbora wa watu, khairun nas, mbora wa watu, man ni yule ambaye kwamba kaffa fakkahu, ameuzuia mdomo wake, kanwa lake, si mwenye kuropoka ropoka, si mwenye kuzungumza zungumza hovyo. La, man kaffa fakkahu, kisha wafakka kaffahu, lakini mkono wake ameukunjua, anatoa, ni mwenye kujitahidi katika kutoa. Huyu ni mbora katika watu, si mtu kuzungumza zungumza au ropoki ropoki, akitoa haneni, atoa kwa ajili ya Allah. Wa sharru nasi, na sharia watu, mbaya wa watu, man, yule ambaye kwamba fakka fakkahu, kanwa lake amelipanua, azungumza, aropoka, anena mambo mengine hayaingia hata katika akili, lakini kwenye kutoa wakaffa kaffahu, lakini mkono wake ameukunja, hatoi. Mtu huyu ni katika wale wabaya watu kama alivyoeleza mshairi. Ahbab almuslimin, tumewalika katika hafla yetu ambayo kwamba itakuwa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka wa 2026. Hafla itakuwa katika maeneo ya Shimoni, kaunti ya Kwale, kijiji cha Tswaka barabarani. Atakaopata mwaliko huu au ualishi huu afikishie wengine Waislamu. Hafla hii itahudhuria watu wa kila sampuli, watu ambao kwamba wameruzukiwa na Mola watakuwepo, watu ambao kwamba Mola amewapunjia riziki zao zimekuwa ni kidogo pia watahudhuria, mayatima watahudhuria, wajane watahudhuria, watu ambao kwamba hawana uwezo, masikini, mafukara, mpaka wapita njia pia wengineo watahudhuria. Kwa hiyo twaomba ambaye kwamba atakuwa na nafasi, basi ukiweza kutoa chochote kwa ajili ya kuuhami msafara huu au kuuhami hafla hii, basi jaza yako itakuwa kwa Allah. Ukiweza ukisema mimi nitatoa vitunguu, wallah yallahu biha wa ni'ma. Ukisema mimi nitatoa kigunia cha mchele, yallahu biha wa ni'ma. Ukisema kwamba mimi nitatoa nyama, yallahu biha wa ni'ma. Ukisema sina uwezo wa hivyo vyote, lakini na kiasi fulani cha pesa kiweze kusukuma pia, yallahu biha wa ni'ma. Tumefungua mlango yeyote ambaye kwamba ana chochote, hatuona kiwango maalumu, lakini kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kuwasimamia wale Waislamu watakaohudhuria, wale waumini watakaohudhuria hapa, basi mlango uko wazi, ambaye kwamba aweza hili basi atoe kwa ajili ya Allah, jaza yake kwa Allah. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.